Ishara hapa kutoka Gilgil tunasema tutam uendelee. Hii mambo kidogo kidogo, ngurumo ya chura hawezi zuia ng'ombe kukunywa maji, so tunasema tuendelee mbele, ubarikiwe. Asanteni sana. Kwa majina ni Mheshimiwa Mohamed Surow. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu ili tumepata neema kubwa. Ya pili, tunashukuru Rais wetu William Samoei Ruto amekumbuka wakati sasa ya haja, sababu Waislamu kesho ndio wanasherekea Idi. Wengi wanyonge, wajane wengi hawajaweza kulipa zakatul fitri yao, na amelete mchele na maharagwe ile ili sasa walipe zakatul fitri yao. Tunasema asante sana Rais, umesaidia wakati ile inafaa, wakati wanyonge hawana mtu mwingine ile Mwenyezi Mungu, we umeingia ndani ili kusaidiana. Tunasema asante sana rais wetu. Ya pili, kuna mambo ya SHA, kuna propaganda mingi nchi inaendelea. SHA tunapata huduma mzuri Kenya mzima. Tuseme barabara ile umesema kutoka Rironi na Rironi bako Mau Summit inaendelea, tunashuhudia kila siku kazi inaendelea. Barabara ile watu walikuwa wamechora vitu kwa nini, walikuwa wamefanya mzaha, ile inatoka Mandera mpaka kufika huko Isiolo inaendelea, imeshuhudiwa. Kazi yako ya affordable housing imeonekana. Ile kazi hii nchi ingekuwa imezama wakati dollar reserve ilikuwa chini, wakati uliingia tu 2022 reserve ilikuwa chini. Saa hii vile inaendelea, tumeona nchi kadhaa imeanguka, ile dollar reserve yao imeenda chini, ile wameshindwa kulipa deni. So tunasema asante sana, na tunasema kutoka hapa Gilgil tunasema President Ruto tutam. Hebu tuone hewani hiyo mkono yenu, tuone hewani, mshikilie huko ndio ionekane. Tunasema tutam, rais wetu William Ruto, wananchi wamesema tutam. Hebu tuone kwa ishara tutam, unaona? Hebu tuone kwa ishara hapa kutoka Gilgil tunasema tutam, uendelee. Hii mambo kidogo kidogo, ngurumo ya chura hawezi zuia ng'ombe kukunywa maji, so tunasema tuendelee mbele, ubarikiwe. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Suleiman Musa, ni secretary wa Gilgil Jamia Mosque na pia secretary general wa Gilgil Muslim Foundation, ambaye kwamba ni chama chetu cha Gilgil ambaye kwamba inashughulikia maslahi ya Waislamu hapa Gilgil. Siku ya leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu president wetu President William Ruto ametukumbuka sisi kama jamii ya Kiislamu, na si hapa peke yake Gilgil, bali kuanzia Nakuru na Naivasha. Leo tumekuwa sehemu za Naivasha, tumekuwa pale Jamia Mosque, tumewapatia chakula yao ambayo kwamba inakuwa distributed kwa misikiti zote Naivasha. Vile vile hapa Jamia Mosque kama Central Mosque ya Gilgil tumepokea vyakula kwa misikiti zetu zote ambazo kwamba ziko Gilgil, na kuhakikisha tumekuwa na maimam na management za msikiti tofauti tofauti. Leo siku ya leo wataweza kupata chakula zao, na kina mama pia wataweza kugawiwa chakula ili iweze kufikia wale ambaye kwamba ni wahitaji zaidi. Hii ni ishara nzuri sana kwa kiongozi wa taifa President William Ruto kutukumbuka sana sana wakati huu ambaye kwamba wengi wetu tumefunga kwa siku 29 na leo ni siku ya 30, na wengi walikuwa hawana chakula hata ya kukula jioni. Vile vile imekaribiana na sikukuu ya Eid ambaye kwamba tunatarajia tutasherehekea kesho, ambaye kwamba kuna sherehe ni chakula, bila chakula hatuwezi sherekea. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu hii chakula itaenda kusaidia familia na jamii zetu. Tunaomba Waislamu wenzetu, ushikwapo ushikwapo. Kwa hivyo president wetu ametushika, kwa hivyo sisi pia tunafaa kumshika, au sio? Na sisi tunajua president anasema namna gani?
Tutam.
Anasema nini? Tutam, tutam amalize kazi, si ndio? Kazi tumeona hapa Gilgil, sisi ndio beneficiaries wakubwa sana kwa barabara ambayo kwamba inaendelea kutengenezwa. Toll station tulikuwa tunalala huko masaa mengi, hata ukitoka Nairobi unaweza lala kwa barabara. Ukifika Kikopey pia maajali ni mingi kwa sababu ile barabara ni kidogo. Sasa tunaona kazi inaendelea. Ukienda hospitali unatibiwa na SHA na mambo mengi ambayo kwamba tuwezi ongea hapa yote. Kwa hivyo sisi kama Waislamu wa Gilgil tunasema tutam.
Tutam.
Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Aisha Said, mimi ni mkaaji wa Gilgil hapo msikiti ya Bondeni, na tunataka kurudisha shukrani zetu za dhati kwa Bwana President. Tumeshukuru sana, na si hii mwezi tu umetukumbuka, kila mwezi tukifunga huwa unatutumia chakula, na tunashukuru sana sana. Na serikali yako sisi tuko nyuma yake na hatubabaiki na hatutishwi, na tunashukuru pia support ya governor, pia yeye alitupatia iftar. Yaani tuseme kwa serikali ya Tutam, alhamdulillah, hatuwezi complain. Sisi tuko nyuma yenyu daima, Tutam.
Mimi jina langu naitwa Ali Sharif, Chairman Gilgil Muslim. Kwa hivyo mimi kitu ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Muhammad Surau na vile vile na rais zetu Rais William Ruto. Alhamdulillah ametukumbuka vile hapo awali wenzetu alisema hii chakula kila mwaka haiwa inapatikana, lakini tujawahi kupata chakula kama hii, sema kweli, na alhamdulillah na imekutana na Idi, na kwa hivyo kwa ufupi tunasema shukran, na tuko na yeye inshallah, na Surabia Mungu apatie janna, atukumbuke yeye ndo ambao kwa Rift Valley mzima anashughulika Waislamu na upande ya serikali inshallah tuko pamoja nyote. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Chapa moja alafu tumalize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina mimi naitwa Girra. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Kuna msemo nimesikia, akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Tunashukuru Rais wa Jamhuri la Kenya Mr. William Samoei Ruto kwa kutukumbuka, kwa kumbuka jamii ya Waislamu wa Gilgil, especially siku kama ya leo. Ilikuwa ni furaha kwa watu wengi sana. Kuna watu wengi kwa saa hizi walikuwa tu wanafikiria kesho watasherehekea namna gani, lakini Rais wa Jamhuri ya Kenya ametukumbuka siku ya leo. Ya pili, tunashukuru meya wetu Mr. Mohamed Surow kwa kuongoza kwa mara ya kwanza. Huwa tunaletewa chakula, lakini kwa mara ya kwanza tumepewa chakula nyingi sana. Nakumbuka kama Ramadhani iliyopita tulipewa mchele kidogo na maharagwe kidogo, watu wanagangania, lakini leo tumepewa chakula ya kutosha kukula karibu wiki mzima. Kwa hivyo tunataka tu kumwambia rais, sisi jamii ya Gilgil tuko imara mashinani, tuko imara angani, na tunasema two term bila kupinduka. Two term, tumekubaliana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Hussein Boya Yusuf, Imam wa Gilgil Jamia Mosque. Nataka nichukue fursa hii kushukuru serikali kuanzia nyanja ya chini mpaka ya juu mpaka uongozi wa taifa, kwa sababu wamekuwa ni wenye kukumbuka jamii ya Kiislamu ambaye ni jamii ndogo nchini pengine, lakini hawakuwa ni wenye kusahaulika, wakawa ni wenye kukumbukwa. Tunataka tushukuru ngazi zote za serikali, haswa ile nyanja ya juu zaidi ambaye ni Rais William Samoei Ruto. Nyingine, nataka nichukue fursa hii pia kumshukuru ndugu yetu Muhammad Sarai kwa sababu hivi vyakula vilikuwa vinakuja, lakini kiwango ambayo tulikuwa tunapokea na kiwango ambayo tumepokea leo imekuwa ni ya tofauti, kwa sababu safari hii imekuja kwa ndugu yetu moja kwa moja na ikafikia kwa uongozi wa Gilgil ambaye ni Jamia Mosque moja kwa moja. Kwa hivyo tunatarajia kuendelea kushirikiana naye pia, na kwetu tunasema, iko msemo wa mtaani unasema, mkunwa na mkunwaji muona raha ni nani? Kwa sababu siku zote mkunwaji ndio atakuwa ni mwenye kuona raha. Kwa sababu namaanisha nini? Anayetoa na aliyepewa, yule aliyepokea ndio anayesikia raha kabisa. Tunaahidi kurudisha mkono wetu. Hapo ndipo nitakomea. Assalamu alaikum.
Hamjambo, kwa majina ni Abraham Chepkech. Mimi ni Assistant County Commissioner, Gilgil Division. Niko hapa kwa niaba ya DCC Gilgil Sub County. Mwanzo ni kushukuru serikali yetu kwa hii msaada ambayo imetuletea hapa Gilgil ili watu wetu ama jamii ya Waislamu waweze pia kusherehekea siku ya Idi kwa wale ambao hawajiwezi.
Ninasema hivi kwa sababu serikali imekuwa ikisimama na kila Mkenya, na nafikiri jamii ya Waislamu wamefurahi sana kwa huu msaada ambao serikali imeleta hapa Gilgil. Kwa hivyo jamii ya Waislamu ninasema ya kwamba mkiona serikali imewatendea wema, pia nyinyi mtende wema.
Kweli.
Si sivyo? Kwa hivyo tuzidi kusupport serikali kila wakati, na nina imani ya kwamba next time pia italetwa zaidi, au sivyo? Kwa hivyo sina mengi ya kusema, lakini ni kuwatakia Idi njema na kuwatakia wakati njema.
Asante.
Kwa serikali yetu tunasema asanteni sana, na ninajua kwamba jamii ya Waislamu tutasupport sisi kama serikali ili tuweze kutimiza yale ambayo tunapaswa kutimiza. Asanteni sana.
Kwa majina ni Mheshimiwa Mohamed Surow. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu ili tumepata neema kubwa. Ya pili, tunashukuru Rais wetu William Samoei Ruto, amekumbuka wakati sasa ya haja, sababu Waislamu kesho ndio wanasherekea Idi. Wengi wanyonge, wajane wengi hawajaweza kulipa zakatul fitri yao, na amelete mchele na maharagwe ile ili sasa walipe zakatul fitri yao. Tunasema asante sana Rais, umesaidia wakati ile inafaa, wakati wanyonge hawana mtu mwingine ile Mwenyezi Mungu, we umeingia ndani ili kusaidiana. Tunasema asante sana rais wetu. Ya pili, kuna mambo ya SHA, kuna propaganda mingi nchi inaendelea. SHA tunapata huduma mzuri Kenya mzima. Tuseme barabara ile umesema kutoka Rironi na Rironi bako Mau Summit inaendelea, tunashuhudia kila siku kazi inaendelea. Barabara ile watu walikuwa wamechora vitu kwa nini, walikuwa wamefanya mzaha, ile inatoka Mandera mpaka kufika huko Isiolo inaendelea, imeshuhudiwa. Kazi yako ya affordable housing imeonekana. Ile kazi hii nchi ingekuwa imezama wakati dollar reserve ilikuwa chini, wakati uliingia tu, 2022 reserve ilikuwa chini. Saa hii vile inaendelea, tumeona nchi kadhaa imeanguka, ile dollar reserve yao imeenda chini, ile wameshindwa kulipa deni. So tunasema asante sana, na tunasema kutoka hapa Gilgil tunasema President Ruto tutam. Hebu tuone hewani hiyo mkono yenu, tuone hewani, mshikilie huko ndio ionekane. Tunasema tutam, rais wetu William Ruto, wananchi wamesema tutam. Hebu tuone kwa ishara tutam, unaona? Hebu tuone kwa ishara hapa kutoka Gilgil tunasema tutam, uendelee. Hii mambo kidogo kidogo, ngurumo ya chura hawezi zuia ng'ombe kukunywa maji. So tunasema tuendelee mbele, ubarikiwe. Asanteni sana.